Mama Sofi,
Abe mme wangu.
Njoo mara moja. Ha! Vipi?
Sawa.
Ah! Mapapai tena?
Matunda kidogo.
Ah, wewe bwana wewe. Mapapai sasa. Hii nakula kidogo, tunajua ndani wahi kazini.
Sawa, kidogo inatosha.
Eh, mapapai yenyewe yameiva sana. Sana kula lipya. Ah. Sasa nani? Mimi naondoka nenda kazini.
Sawa.
Oya, kaa vizuri na watoto. Maana watoto hawaeleweki. Sofi sasa hivi naona na yule binti yule mtoto wa nani pale. Hata simuelewi. Mtoto mdogo yule uwe unaongea nao vizuri. Na uhakikishe wanafanya tuition, anaenda shuleni kwa muda unaotakiwa.
Sawa, haina shida. Sawa sawa.
Umeelewana? Hela nimeacha pale ndani. Watu wana baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya.
Ya sawa.
Yaani hapa niende kwa shoga yangu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Sofi nimemkuta?
Sofi, yupo.
Nilikuwa na shida naye.
Shida gani wewe na Sofi?
Ah, nilitaka tu niende naye pale anisindikize dukani kwa Mangi.
Mmeanza lini kusindikizana wewe na Sofi mnalingana?
Hamna dada, yule ni mdogo wangu, kwa hiyo kuna mambo fulani nikiwa naye huwa namuelekeza.
Kwa hiyo sisi tumeshindwa kumwelekeza kama wazazi wake.
Hamjashindwa dada, lakini mimi napenda sana kuwa na Sofi, ni rafiki yangu.
Naona kama unaniharibia mwanangu. Yaani we mtu mzima kama wewe utembee na mtoto mdogo kama yule kweli jamani?
Hamna, yule ni rafiki yangu. Yaani huwa nikiwa naye kuna mambo ya mfano ya masomo huwa namuelekeza.
Si wenyewe tunamwelekeza, anaenda tusheni shule, wewe una cha kumwelekeza.
Basi sawa dada, mimi naondoka.
Haya, karibu tena.